لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته.
Mheshimiwa Raza amesema hayo wakati wa hafla ya chakula cha mchana alichoandalia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA walioshiriki katika mashindano ya kuhifadhi Quran huko Vuga. Amesema asilimia kubwa ya wananchi wa Zanzibar ni Waislamu, hivyo jukumu la kuhakikisha Uislamu hauporomoki ni la kila Muislamu visiwani hapa.
Kwa Wazanzibari, kwa Waislamu kusaidia walimu wetu. Tuchangie, tuwachangie walimu wetu 500, atakosha kanzu, anakwenda mtoto wako anasoma. Hawa watoto wamefika hapa wamesomeshwa, ndio maana wakafuzu majuzuu, na walosomesha ni hawa hapa. Leo anasimama mtu anasema kuna changamoto. Subhanallah. Mwenyezi Mungu tujalie, atupe shafaa katika nchi yetu.
Wakitoa shukrani wanafunzi hao wamesema wamefarajika na uungwana wa Mheshimiwa Mohamed Raza na kuwataka viongozi wengine kuiga mfano mwema wa kiongozi huyo.
Wito kwa matajiri wengine ambao wanayaona haya na wanataka kuchangia masala haya waelekeze mali zao katika masala dini kama haya, kwa sababu ndani ya vyuo vikuu wapo vijana ambao wenye uwezo wa kuweza kuhifadhi Qur'ani na kuendeleza harakati za dini, na sambamba kwamba watambue kwamba hawa vijana wanaosoma katika vyuo vikuu ndio viongozi wa kesho.
Mbali ya chakula hicho, pia Mheshimiwa Raza aliwakabidhi zawadi mbalimbali wanafunzi hao zikiwemo simu za mkononi. Mwanakheri Maulid, ZBC.